Ça va et vous? Très bien. Je suis heureux de vous voir. Merci.
Rais Faustin Touadera Ametangazwa Mshindi Wa Uchaguzi Wa Urais Uliofanyika Tarehe 27 Desemba mwaka 2020 katika Jamhuri Ya Afrika Ya Kati. Matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya nchi hiyo usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 5 Januari mwaka 2021 yamempa Touadera asilimia 53 ya kura zote zilizopigwa. Hii ina maana kwamba Touadera mwenye umri wa miaka 64 ataiongoza nchi hiyo kwa muhula mwingine wa pili wa miaka 5. Tume ya uchaguzi nchini humo imeripoti kwamba watu wapatao 910,000 ambao ni nusu ya wote wenye sifa za kupiga kura katika taifa hilo walijiandikisha, na kati yao asilimia 76.3 walishiriki katika uchaguzi. Uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati uliandamwa na hujuma zilizoratibiwa na makundi ya waasi yaliyodhamiria kuvuruga shughuli ya upigaji kura baada ya mahakama ya juu kabisa ya nchi hiyo kumzuia aliyekuwa rais wa nchi hiyo Francis Bozize kugombea katika uchaguzi huo. Upigaji kura ulikwama katika miji kadhaa kutokana na mashambulizi na uharibifu wa vifaa vya kupigia kura uliofanywa katika siku tofauti, ikiwemo siku ya uchaguzi wenyewe. Duru za hivi punde zinaarifu kwamba waasi hao wameukamata mji muhimu wa Bangassou ulio kusini mashariki na kuwalazimisha wakazi wake kukimbilia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametangaza vikwazo vipya vya kuzuia kasi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini England ambavyo vinaweza kubakia hadi katikati mwa mwezi Februari. Johnson amesema nchi hiyo inapita katika kipindi kigumu ambapo maambukizi ya aina mpya ya virusi yanasambaa kwa kasi katika maeneo yote. Kulingana na vikwazo hivyo vipya, shule za msingi na za upili zitafungwa na vyuo vikuu havitafunguliwa hadi angalau katikati ya mwezi Februari. Maduka ya bidhaa na huduma zisizo za lazima pia yataendelea kufungwa.
The government is once again instructing you to stay at home. You may only leave home for limited reasons permitted in law, such as to shop for essentials, to work if you absolutely cannot work from home, to exercise, to seek medical assistance, such as getting a COVID test, or to escape domestic abuse.
Hadi Jumatatu tarehe 4 Januari mwaka 2021, Uingereza ilikuwa na wagonjwa 26,626 wa COVID-19 waliolazwa hospitalini, hilo likiwa ongezeko la asilimia 30 ikilinganishwa na wiki iliyopita. Watu 75,000 wameaga dunia nchini Uingereza kutokana na COVID-19 kati ya visa vya maambukizi milioni 2.7, na kumeibuka aina mpya na hatari zaidi ya kirusi cha korona nchini humo, kirusi ambacho kimeanza kusambaa katika mataifa mbalimbali kote ulimwenguni. Kote duniani watu milioni 1.8 wamefariki kwa ugonjwa huu kati ya visa vya maambukizi milioni 86, huku mataifa ya Marekani, India, Brazil, Urusi, Ufaransa, Uhispania, Ujerumani na Italia yakiwa ndiyo yameathirika zaidi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.